Shemu, ndo unarudi sasa hivi? Mbona usiku sana?
Yeah. Nilikuwa kwa director zake, nilikuwa kufuatilia script. Mwenyezi Mungu akimpendeza next week naenda kushoot. Vipi, kuna utaratibu wa kwa kurudi nyumbani ili niweze kufanya hivyo?
Hivi unadhani mwanaume akikaa muda mrefu sana bila kumtimizia mwanamke wake haki yake ya ndoa, hivi unadhani nini kitatokea?
Usinishirikishe katika mambo ambayo hayanihusu. Na sio hayanihusu tu. Hasa mambo ya kiibilisi siyataki.
Hayana ujasiri wa moyo, haya mapenzi yanatesa wengi.
Hayakuhusu? Kivipi hayakuhusu? Au unadhani mimi haja zangu nani atanitoa? Au unafikiri unataka au unapenda nikawape watu huko nje? Nikampe nani? Mbwa au vibaka? Mabodaboda? Au unataka nikajiuze ili heshima yangu ipotee?
Nisikilize. Nisikilize kwa makini. Heshima ya kaka yangu ipo kwenye mikono yangu, sio vinginevyo. Good night. Good night.
No. Heshima? Heshima au uoga? Au jogoo apandi mtungi?
Hayana ujasiri wa moyo, haya mapenzi yanatesa wengi.
Hello Mr. Zaki. Naomba unisikilize kwa makini sana. Mdogo wangu amemaliza chuo, sawa? Nimemleta hapa kwa sababu ya kutafuta kazi. Sawa? Lakini naona wewe mienendo ambayo unampelekea ndugu yangu inakuwa sio sahihi. Ndugu yangu hajafika hapa kwa sababu ya upumbavu wenu. Ndugu yangu hajafika hapa kwa sababu ya kushuti. Sawa? Ndugu yangu yuko hapa kwa sababu ya kutafuta kazi ili mradi afanye kazi ili apate kula. Sasa naona kama wewe unataka kunipanda kichwani. Naomba tusiharibiane. Sawa? Ile mimi ni damu yangu. Akiharibikiwa yule, nimeharibikiwa mimi pia. Sijui tunaelewana? Sawa, sawa, ni rafiki yako, mnafanya mambo yenu sawa, lakini zingatia hiki ninachokuambia. Yule ni ndugu yangu. Hilo wewe mwenyewe ndo utajua. Hebu nisikilize pointi yangu ya mwisho. Sawa? Achana na ndugu yangu. Muache ndugu yangu afate protoko zangu. Naomba tusiingiliane. Nadhani tumeelewana.
Mume wangu, nini shida?
Da.
Mume wangu, nakumisi.
Hebu subiri kwanza mke wangu. Sawa? Subiri. Umeona nimetoka kuongea na mtu hapa. Sawa? Mke wangu, mimi na mambo mengi sana kichwani. Eh?
Lakini mimi si mfariji wako lakini.
Sawa, ni mfariji wangu, ni nani yangu? Hilo mimi sijali. Sasa hivi nishakwambia nina mawazo. Kuna nyakati natakiwa uniache. Nikikwambia nimechoka niambie, nielewe, eh?
Penzi kitendawili huwezi tegwa, hata wenye nazo yanatesa mapenzi. Hivi nikupe nini, nitende lipi ili wewe uridhike? Fake love.
Ya vipi? Umeamkaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, sio wewe.
Siko poa. Nimeamka vibaya. Nafikiri wewe mwenyewe unaelewa na unajua kwa nini sijaamka vizuri.
Nisikilize. Vyovyote itavyokuwa haiwezi kubadilisha kuwa mimi ni shemeji yako. Inahitajika uniheshimu kama ninavyokuheshimu mimi. Tambua huyu mwanaume wako mimi ni kaka yangu wa baba mmoja mama mmoja. Nidhamu inahitajika kwa kiasi kikubwa. Unafahamu?
Shem, acha utoto bana. Ina maana hujui nini nahitaji kutoka kwako.
Ndio. Nisikilize. Hata kama ukafanya vipi haiwezi kubadilisha. Niheshimu kama ninavyokuheshimu. Unachotaka kufanya wewe ni wema ni utie maji. Na si maji tu, bali ni maji ya mwichi. Sikuja hapa kwa ajili ya kutafuta wanawake. Nilikotoka huko nimeacha wanawake wengi, sampuli mbalimbali. Hapa nimekuja kwa kaka yangu kuja kupambania ndoto zangu za kufanya filamu. I'm sorry, siwezi kufanya uputupu kama huo.
Usiku wa leo sijalala kabisa. Kuhusu kaka yako. Anitimizie haja zangu. Na wewe upo, unaweza ukatimiza haja zangu.
Nilipomaliza chuo nilikuja kupambana kuhusiana na tasnia ya filamu, sio kingine. Sawa? Na kuhusiana na hayo mambo yenu ya ndoa, sawa?
Fake love, fake love, fake love, haya ndo malipo.
Ndugu yangu, mbona kama kuna vita ndani?
Kuna mambo tu nyumbani hajakaa sawa,
Mambo au shemeji yako?
lakini namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndugu yangu, moto wa karibu unguza zaidi. Kuwa makini, utakufa.
Ni kweli, lakini yule tayari nishamzoea. Na kwa sasa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu anaendelea vizuri.
Hivi nikupe nini, nitende lipi ili wewe uridhike? Fake love, fake love, fake love, haya ndo malipo.
Bwana mdogo. Vipi?
Blaza vipi?
Muda mrefu. Umefikia wapi? Kwenye siri zako za kazi.
Bwana mimi brother. Kwanza naweza nikasema kwamba nimefanikiwa. Nimefanikiwa kwa sababu mimi najua kilio chako kikubwa mimi nipate kazi. Nikiwa kama gentleman. Sasa jana kipindi nimefikiria brother, nimekaa nikafikiria, nikatafakari. Nikaona kipindi nafuatilia mambo yangu yale ya filamu yale. Kwamba kwa nini sijitolee katika kampuni yako? Nije hapa kidogo nipate experience nini eh? Naweza mambo yakakaa sawa.
Da, sio kama anacheka ni mazuri, lakini unanishangaza sana ndugu yangu. Sikiliza ndugu yangu, nikwambie kitu sawa? Tafuta kazi. Hii sio sehemu ya mchezo. Kumbuka hii ni kampuni. Sio, unanielewa? Alafu kitu kingine usichokijua au unakijua lakini tu unajitoa akili. Kitu ambacho umesomea wewe, sawa? Na tunachokifanya sisi hapa ni vitu viwili tofauti. Na maanisha ni different kabisa. Kwa hiyo tafuta kazi. Hii sio ofisi ya kuja kufanyia huo upumbavu wako. Tumeelewana? Sawa? We nuna, kasirika, lakini mimi nishakwambia.
Sasa hapo mimi nimenuna nini?
Si nimeona tu hapo unajikunyata kunyata, sura unaikunja, eh? Sasa sikia ndugu yangu. Mimi naelekea nyumbani. Kwa hiyo Kama tunaweza kuongozana sawa.
Home. Wewe ndo?
Eh.
Ah, twende kanyasi kwa zaki pale. Wewe babu vipi babu? Wewe unapataje hii simu ya kuja chumbani kwangu bila taarifa alafu uko hivyo? Wewe mwanamke mbona hujitambui wewe? Wewe ibilisi umechumwa au? Alafu mimi silisha kukataa wewe. Sitaki kufanya hicho unachokikusudia na hakiwezekani.
Cha ajabu kipi hapo ambacho ukijua? Afu sikia. Kuna mambo hayo mawili. Unatakiwa uchague moja. Kufanya hichi ambacho kitu ambacho nimekijia humu ndani, au nimwambie kakako unataka unibake.
Unasemaje?
Yes. Nimwambie kakako unataka unibake. Au nimwambie sasa hivi. Au unachagua hiki kufanya ninachokitaka.
Bwana niache bwana wewe.
Wewe. Nimwambie.
Wewe bwana.